Huenda binadamu ndo viumbe pekee ambavyo pengine tunapoteza kumbukumbu kwa haraka ama kusahau kwa haraka kuliko kiumbe kingine, ama pengine huenda binadamu ni viumbe ambao tunapuuza mambo ukilinganisha pengine na viumbe wengine. Sasa miaka 5 iliyopita, kwa maana kwamba mwaka 2019, mkurugenzi wa Clouds Media ambaye ni Kusaga alifanya interview kwenye kipindi cha 360 na main host akiwa ni Baby Kabae, na miongoni mwa maswali aliulizwa maswali ikiwemo swali la kuhusu umiliki wa media ya Wasafi Media, na kwenye maelezo yake yeye mwenyewe alikiri kwamba anashiriki kumiliki ama anamiliki redio nyingi ama media nyingi hapa mjini, na alisisitiza kwamba kila media ambayo inamuhusisha kijana ama media za vijana zote mjini, yeye anahusika kwenye umiliki. Kwa hiyo unaweza kumsikiliza sauti yake hapa, alafu pia nije nizungumzie interview yake mpya nyingine ambayo aliuliza tuna swali kama hilo hilo na majibu yakawa tofauti tena. Hapo unaweza kumsikiliza. Usisahau hii ni sauti ya mwaka 2019 kutokea kwenye interview ambayo alifanya kwenye 360 na Baby Kabae.
Lakini nipo safari, nipo jembe ni jembe, nipo kote, nipo.
Boss, kwa hivyo natulenga hapa kwenye swali, wewe ndio unamiliki Wasafi FM?
Yeah. Hapana, mimi sitakwenda huko, mimi namiliki redio zote za vijana.
Tuanzie hapo, anasema sito kwenda huko lakini namiliki redio zote za vijana. Sasa ikumbukwe hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Diamond alikuwa na umri gani? Kwa sababu Diamond sasa tunapozungumzia tunazungumzia mwenye umri wa miaka 34 ama 35. Kwa hiyo maana yake miaka kadhaa nyuma iliyopita alikuwa kwenye miaka 20 something. Sasa unataka kuniambia kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mzee? Lakini pia tunazungumzia EFM au TVE kwa sababu ni miongoni mwa redio za vijana ambazo zinatajwa mjini na sisi wenyewe tunajua vitu kama hivyo. Na redio zinginezo hatuwezi kuzingatia TBC hapa, hatuwezi kuzingatia sui Azam Media, hatuwezi kuzingatia sui Sahara Media kwa maana kwamba Star TV, sui Radio Free ama Kiss FM na vitu kama hivyo. Sasa umsikilize sasa kwenye hii interview mpya ambayo aliifanya jana siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024, ambayo hiyo interview majibu yake yanakinzana na majibu aliyoyatoa mwaka 2019 au miaka 5 iliyopita ambapo alihojiwa kuhusiana na umiliki wa Wasafi FM. Sasa hapa msikilize tena.
Ni nyingi hapa mjini.
Mimi na Clouds Media Group ambayo ina Clouds FM na Clouds TV. Nyingine mimi ni baba wa ushauri.
Joseph.
Hauna ubia na Diamond kwenye media Wasafi?
Hapana, mimi usijui
Nani Dai?
Eh?
Ada.
Diamond.
Ameshaniambia Diamond.
Mbona tumesikia mara nyingi kwamba Wasafi wewe ni shareholder?
Kwani ni dhambi kama
Lakini sio dhambi, na naomba niseme niwe wazi kabisa, sio dhambi. Lakini siku hizi BRELA sipo. Hakuna jina la Joseph Kusaga kwa Brian.
Kwa hiyo nadhani tunarudi pale ambapo nimesema kwamba huenda binadamu tunaweza tukawa ni viumbe ambao tunasahau ama tunapoteza kumbukumbu zaidi kuliko kiumbe kingine chochote, kwa sababu watangazaji hao hao ambao wanafanya kazi kwenye taasisi hiyo hiyo wameshindwa kurecall ya interview ya miaka 5 iliyopita na kumuuliza kwamba ulisema pia kwamba unamiliki video za, nini, I mean, radio zote za vijana mjini. Kwa hiyo tunamuondoa Wasafi kwamba hakuwa kwenye kundi la vijana. Pengine pia tunaondoa na TVE na EFM kuondoa kwenye kundi la redio za vijana, kwa sababu pengine si kwa tafsiri zetu naamini hizo ni miongoni mwa redio za vijana mjini. Kwa hiyo kama sio hizo tunastaajabu kwamba ni redio zipi. Lakini pia watangazaji hawa hawa wameshindwa kumuuliza kwamba Kusaga anahusishwa pia na kumiliki Choice FM. Hawajamuuliza kwa sababu yeye ametaja anamiliki Clouds Media Group ambayo amesema inajumuisha Clouds TV na Clouds FM. Hawajamuuliza kuhusu Choice FM. Lakini vile vile wameshindwa kumuuliza Kusaga kuhusiana na taarifa ambazo zinamhusisha pia mke wake kumiliki Wasafi Media Group, kwa maana kwamba Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Kwa hiyo ni maswali ambayo nafikiri tulitegemea tutayaona, lakini hatujasikia. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.